Na niseme, na hii inakuja ni kwa sababu ya watu kutafuta thamani zao kwa watu. Unakuta mtu anafanya maisha yake, alhamdulillah, mtu amebarikiwa katika neema za Mwenyezi Mungu, neema za elimu ama neema za ubunifu juu ya jambo fulani. Lakini makosa ya watu wengi kama hawa ambao wamebarikiwa au wana neema ni huwa wanazitafuta thamani zao katika kwa watu, aidha hususan katika midomo ya watu. Na siku zote mbaya zaidi kwamba tena wanatafuta thamani zao kwa watu ambao hawaoni thamani zao. Ndiyo nikasema mfano mdogo hapo awali, sawa sawa na ukachukua kipande cha almas ama rubi, ni miongoni mwa madini ya thamani, au hata dhahabu gold, alafu ukaenda kukitupa kile kipande katika zizi la mbuzi au zizi la nguruwe, unafikiria kitatokea nini? Moja kwa moja wale nguruwe au wale ng'ombe au lile banda la mbwa ambalo umetupia hiyo thamani ya dhahabu, watakanyaga kanyaga kile kipande na wala hawawezi kuona thamani yake. Na hii haiwezi kumaanisha kwamba eti ile dhahabu kwamba eti haina thamani. Hapana, isipokuwa dhahabu ile imetupwa sehemu ambayo sio sahihi. Haimaanishi wale nguruwe kukanyaga kanyaga ile rubi eti kwamba na dhahabu haina thamani, kwamba kumbe dhahabu ni kitu ambacho. Kwa hiyo sasa makosa ya watu wengi ni pale ambapo wanapotafuta thamani katika midomo ya watu au matendo ya watu, na watakapoona wamekataliwa ama kupuuzwa, wengi wao huona kwamba no, kwamba sina thamani tena. Na watu wengine huvuruga mpaka maisha yao. Mtu badilisha ratiba yake akaanza kunywa pombe, ubadilika tabia yake akaanza kufanya zinaa ovyo, ananunua wanawake, hiyo badilisha wanaume, eti kisa kakataliwa na mwanaume fulani au kisa kakataliwa na mwanamke fulani. Haimaanishi huyo mwanamke kukatalia kwamba wewe ndio hutopendwa tena mwanamke mwingine au haustahiki kuwa na mwanamke mrembo. Pia haimaanishi mwanaume wewe kukuacha kwamba wewe eti ndio hautopata mwanaume mwingine. Haya ni mambo ya kupita tu. Na katika dunia tumeumbiwa mitihani wanadamu, na mitihani ni katika njia za kupandisha watu daraja, na si daraja tu, hata kupata ufanisi wa watu na kuwaongezea ujuzi. Ndio Waswahili wakasema mara zote kisichokuua kitakufanya kuwa ngangari, kitakufanya kuwa madhubuti, kisichokuua kitakukomaza. Ndio maana ukaona hata baadhi ya wanajeshi katika kambi zao za jeshi, mafunzo ya ukomando, wanapewa mafunzo magumu karibia kuwaua, lakini nini matokeo yao? Matokeo yao wanakuwa madhubuti, matokeo yao wanakuwa wagumu. Utaona mtu anapewa mtihani apite juu ya kamba na chini pana mamba ama chini pana kina kirefu cha maji. Siku zote utaona mtu anaambiwa amke asubuhi aingie kwenye maji ya baridi. Haya yote katika ya kumtesa yanamkomaza, na baadaye atakapokuja kupata barabara iliyonyooka uraiani, hataweza kusumbuliwa na mtu yote, kwa sababu atakuwa yeye ni mtu wa mifano, hatishiwi maisha, yeye ni mtu wa mfano, hakuna kinachomtisha. Kwa hiyo tuache kutafuta thamani zetu kwa ajili ya watu, katika midomo ya watu au katika maisha ya watu. Na hata tunapokataliwa, haiwi ndio mwisho wa thamani yetu sisi. Yaani mtu leo kusema la bibi mshenzi tu la jui chochote, anabwaje? Niseme ya fulani kasema. Kwanza unajua nilikotoka ya, unafahamu nilikotoka, unajua malengo yangu. Niseme fulani kanikataa, mimi sifundishi tena bwana, watu wenyewe wanakubali. We, hata aseme nani ya, hata ashuki leo malaika aseme hivyo, simsikizi, nitazidisha juhudi. Hata atokee malaika leo ni dharau aseme unafanya upumbavu, nitampa kisogo, nitampa mgongo na nitaendelea na safari yangu. Kwani katika kuonana kwetu sisi kila mtu yuko na safari yake na kuna sehemu anataka afike inshallah. Lakini pia nasema fundisha watu, onyesha thamani yako. Fundisha watu, onyesha thamani yako. Thamani ya mtu mara nyingi inakuja kwa kuonyesha kile alichokuwa nacho ama kufundisha kile ambacho mtu huyo yuko nacho.
Hasa na alhamdulillah ndo kaniambia wewe kwamba unaona kwamba mbona mimi nakuwa si move haraka, sifanyeje? Achana nao ishi za YouTube, kuingia YouTube kukaa ukiwaita watu njoni watibie, hizo mambo zilipitwa na wakati na unadogosha thamani yako. Isipokuwa wewe fundisha watu elimu, onesha uwezo uliokuwa nao ufahamu, uwezo uliokuwa nao kufahamu mambo, watu watakufuata na shida zao. Wala mimi sidhani kama watu wenye akili timamu ataenda kumfuata mtu amtibie mtu ambaye kazi yake ni anajizungumzia yeye tu maisha yake, njooni mimi ni mtu hatari sana. Hapana, nishawishike, anazungumziaje hichi kitu, ana ufahamu gani na hizi masala, ndio mtu anakufuata. Kwa hiyo achana hizo mambo kumwangalia mtu. Wewe usiwaze kuhusu watu, usiwaze kuhusu simu, hata namba za simu ukiweza usiweke. Fundisha watu na watu watakuonesha thamani yako, onesha ule upekee uliokuwa nao, muoneshe mtu ana sababu gani hasa mpaka aache kwenda kwa yule haje kwako, kwa elimu na kwa ufanisi katika utendaji, na Mwenyezi Mungu atakunyanyua inshallah. Lakini pia lingine ambalo naweza pia kukuambia, sema waone wataalamu. Kivipi? Waone wataalamu, waone wajuzi katika kila engo. Unazungumzia hizo masala, na kama umekuja hapa na unapoondoka pia nitakupatia vitabu, alhamdulillah. Waone wajuzi, wajuzi watakwambia fundisha hivi, sema hivi, fanya hivi, na mambo yatafunguka yote na mambo yatanyoka yote biiznillah. Kwa hiyo shida nyingine pia, baadhi ya watu wanapokataliwa, anapojaribu kitu afu akafeli, basi anakwenda kujifungia chumbani kwake kwamba ngoja nijifungie hapa chumbani. Hamna kitu kama hicho. Waone wataalamu, na wala sio uache kwenye kujifungia utafute kitu cha kukuondoshia mawazo au cha hakuna. Haya matatizo inabidi yatukute kila siku ili sisi tuweze kukomaa. Tuweze kukomaa. Siku ukimwambia mtu mimi uniambie kitu, hayo yakwambie kitu kweli, wewe unafahamu shida, njaa, matatizo ya kukataliwa, matarajio na kila kitu, huwe ukifahamu. Kwa hiyo sasa nyanyuka, tafuta solution, source ya kunini, ya kumaliza hilo tatizo lako. Mfano wewe tatizo lako unaambiwa nimekataliwa, labda kuna sehemu nilienda kuomba kazi, nimeambiwa kwamba mimi siwezi nikapata kazi sehemu yoyote. Hebu angalieni, mimi huwa napita mitandaoni na nataka wewe pia uniambie. Pana kitu kinaitwa Bongo Star Search. Bongo Star Search hii ni program ya Tanzania kutafuta wale mastaa ambao wanajua kuimba lakini na kupiga vyombo vya muziki. Ukiangalia kuna baadhi ya wasanii wakubwa ambao leo wana trend na wameshika soko la muziki wa Tanzania na wa Afrika kwa ujumla, walipitia na klipu zao tumeonyeshwa kwamba waliambiwa kwamba nyinyi hamjui, wewe sioni kama pana muziki ndani yako, hebu angalia issue nyingine. Mtu anaambiwa lakini aku give up. Unaona mtu wewe baada ya kutoka na ile ndo program ambayo serikali inaitambua na ina watu wanaojua muziki kuuchuja. Kwa hiyo ukikataliwa pale hujui kweli yani. Lakini angalia baadhi ya watu ametoka pale akaenda akaforce na mpaka leo ametoboa, amekuwa mtu mkubwa, anamiliki mabilioni mijumba kupitia muziki ule ule ambao walimkatalia hao wataalamu wa muziki, wakamwambia kwamba wewe hujui kuimba. Angetoka pale ajifungie chumbani, na alipoulizwa anasemaje? Anasema mimi nilipotoka pale nilirudi nyumbani nikalia, lakini nikasema machozi yanisaidii kitu. Nikatoka nikawa nashinda baharini nikifungua sauti yangu kujifunza namna ya kuimba, na nikimaliza bando langu kwa kuangalia wataalamu na kujiunga vyombo mbalimbali vya muziki, na hatimaye nimefanikiwa. Inuka utafute source ya matatizo yako. Mimi nimerogwa na shida, umelala chumbani kwako. Au ukiamka unaenda baa kunywa pombe upoteze mawazo. Nililetewa jana mtu hapo ofisini kwangu. Hakuwa na shida ya nini? Hakuwa na shida ya kitiba, lakini hakuwa na shida ya saikolojia nilivyomsoma mimi. Anasema mimi nimerogwa? Hapana. Na hata nikamwambia ndugu zake huyu hakurogwa. Yule mtu yeye ni fundi wa kujenga nyumba mzuri sana. Anajenga magorofa haya, ni engineer tuseme. Engineer mzuri sana. Sasa alipata mtihani miongoni mwa mitihani ya kimwili Alipata magonjwa ya kibinadamu, yani HIV. Sasa akawa kama ameathirika kisaikolojia, akachukua pesa zake zote ambazo ziko kwa akaunti, akawa akishinda baa akinunulia wanawake pombe, na yeye akikaa akinywa. Hata alikuwa hata hatumii madawa ya kulevya, kikaanza kutumia kama hapana. Yule angenyanyuka kutafuta source, kujipumbaza, kutafuta wataalamu wamshauri namna ya kufanya, lakini si utumie akili yako kwamba mimi naona kama mimi sitopona tena, ngoja nikae tu nitulie, Mwenyezi Mungu aja. Hapana, wataalamu wapo, dawa ziko, yategemea na wewe unazitafuta ama huzitafuti. Dawa, uchawi upo na dawa zake za kuutibu pia zipo. Mazonge mazonge na matatizo yako, lakini pia na dawa zake za kutibu mazonge hayo pia ziko. Hasa si ujifungie tu ndani, mimi nimejifungia sasa ndo basi tena hapa itakuwaje, shida hizi nimefanya hivi. La. Mimi miaka nyuma nilikuwa na stress sana zikinisumbua, lakini nikasema kwa nini nikae na stress kama hizi za kipuzipuzi? Nikawa ni zile stress na yale matatizo ambayo yananifanya niwaze na yatungia mashairi. Nikishatungia mashairi, mimi nasimamia baadhi ya madrasa, nikifika na wapo wanafunzi wa kalili wanaimba. Wakiimba vile ni kitu cha kawaida sana. Na mimi nikipata time ya kuingia studio, naingia studio naimba na matatizo yangu naimba. Alafu silalamiki, kama mchezo vile utani tu, niwekee beat hapo kama utani. Tatizo linakuwa kubwa kutokana na wewe ulivyolichukulia ya. Wewe vile ulivyolichukulia ndio litakuwa kubwa. Ukilichukulia simple litakuwa simple. Na hakuna mtu ambaye huwa anakufa kwa matatizo. Watu huwa wanakufa kwa kureact. Hakuna mtu anakufa kwa magonjwa. Hayuko. Wewe una reactije? Wewe ukianza sijui umepanic. Panic ndio inayoua watu wengi. Panic ndio inawaua watu wengi. Hata mtu akutukane, usipanic. Hata mtu akufanyie kitu, yeye ataona kama wewe ndo mjinga, kumbe yeye ndo mpumbavu zamani. Bora wewe umekuwa mjinga siku moja, yeye amekuwa mjinga wiki 4, wiki 5, wiki ngapi, yeye ndo mpumbavu. Kwa hiyo ya usireact. Kaa ishi maisha yako na Mungu atakunyoshea inshallah. Min alladhina yastami'una alqawla fayaktubuna hasana walhamdulillah. Kwa hiyo hapo tutaendelea sasa.